Na ni zao la mkutano huo ambao ndio umekuwa ni msingi wa mikutano inayofuata, kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa ni mgeni rasmi katika mkutano huo wa mwaka 2019. Na matokeo ya mkutano huo ilikuwa ni majadiliano, kubadilishana mawazo baina ya serikali pamoja na wadau wote wa sekta. Na ni majadiliano hayo ya msingi yaliyopelekea mabadiliko katika sheria zetu za usimamizi wa sekta, na kikubwa sana kikawa ni kuondoa tozo zilizoonekana kwamba ni kero. Na moja ya tozo iliyoondoka ilikuwa ni kodi ya ongezeko la thamani ya asilimia 18 kwa wachimbaji wadogo, lakini pia na ile kodi ya zuio ya asilimia 5 kwa wachimbaji wadogo. Ninapenda kuamini kwamba mkutano huo na maazimio hayo na marekebisho ya sheria yaliyofuata ndiyo yaliyopelekea shangwe na nderemo miongoni mwa sekta ya uchimbaji mdogo. Na hivyo ikatuonyesha kwamba kumbe ni mwafaka wizara kukaa pamoja na wadau, kusikiliza changamoto zao na wadau nao kupata mwelekeo wa serikali, na kwa pamoja tunapokuja tukajadiliana, kumbe tunaweza tukaifanya sekta ya madini ikasonga mbele. Na kwa hiyo mkutano huo ukawa ni mwanzo wa mikutano itakayofanyika kila mwaka, na mwaka jana tulikuwa hapa na mwaka huu tuko hapa. Kwa hiyo napenda niwahakikishie wadau wote mliofika kwamba utakuwa ni mkutano ambao tutajadili tena kwa pamoja, tutasikiliza hoja za wadau wetu, ili kwa pamoja na kwa jinsi ambavyo sekta ya madini sasa inatamani kugusa uchumi mpana wa kila eneo, wa kila sekta, basi mkutano huu nao uweze kutusogeza hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumefanya hatua katika miaka hii mitano iliyopita, lakini tunatamani yale malengo ya serikali ya kuifanya sekta ya madini iweze kuchangia asilimia 10 katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Kwa pamoja, kwa kadri tunavyojadili, kila mmoja anayekuja hapa na kuweka mchango wake aone kwamba lengo letu kubwa ni kuona madini yanatufikisha katika lengo hilo kubwa.